Yo, napiga story na Kiben 10 Nails ameweza kuingia mwaka 2022, yuko kwenye shughuli ya Harmonize, ni moja kati ya wageni ambao wameweza kufika hapa. Inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa, kama kawa ni aje?
Uko poa?
Kama kawaida.
Naona biashara zimeendelea lakini umekuja kwenye shughuli ya Harmonize.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu. Siku kama leo ni nadra sana kwa watu wengine. Wapo ambao tumeiona, wapo wengine walitamani kuiona hawajaiona. So nafurahia kuwa hapa kwa sababu Harmonize ni kijana mwenzangu na mimi ni mpambanaji. So why not mimi nisifike siku kama leo kumsupport Harmonize? Yeah.
Wewe ni wa Kigoma, Harmonize anatokea Mtwara. Kuna nini ambacho kimewaconnect hapa katikati?
Mimi nafikiri ni biashara, ni biashara kuwa Kigoma na Mtwara sote ni Watanzania, so namsupport Mtanzania mwenzangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa vijana ambao walikata tamaa kwa mwaka 2021, wewe ni mmoja kati ya vijana ambao umeonyesha nguvu kubwa sana, lakini umeingia mwaka 2022 ukiwa na nguvu ile ile na bado una support vijana. Una nini cha kuwaambia?
Kikubwa ni kujituma na kuwa na malengo. Niko hapa kwa sababu kuangalia vijana wenzangu wanapambana vipi na wamefaulu vipi. So kikubwa ni malengo, kikubwa ni malengo na kupambania kile kitu ambacho nakiamini. So mimi niko hapa kufurahia na mimi leo kufika 2022. So vijana wenzangu kama leo tumeona mwaka mwingine, tunatakiwa kuwa na malengo na huu mwaka tupambane ili tukikutana tena na sisi tusherehekee kuwa na mafanikio kama kina Harmonize.
Okay.
Yeah.
Umekutana na Poshy mwaka 2021, umekutana na Wema Sepetu mwaka 2021, umekutana na warembo wengine wengi ambao wana majina yao, wengine hawana majina mjini.
Yeah.
Nini kimekufurahisha zaidi kwa mwaka 2021 kwa mastaa wetu wa kike
Na kwanza cha kwanza kukutana nao mimi nakuwa mkubwa, nakuwa star. Sikutegemea kwa sababu nimetoka mtaani. Maisha mtaani yalikuwa ni magumu sana bro. So kina Wema, watu wengi wakubwa wakuu wa wilaya wa hapa Dar mikoani nafanya nao kazi. Nimekuwa karibu na Suti Bega, my brother anafanya vizuri, so nafikiri game yangu na present vizuri sana Tanzania. Kwa hiyo hao watu ni wa kawaida sana. Najivunia kuwa star kwa sababu kuwa na kina Wema, mimi mwenyewe star, so ni kawaida. So lakini naongeza focus zaidi, wazidi kunisupport, nizidi kukua na mimi support watu wengine.
wanaokuhusisha na mahusiano na Poshy? Wewe unaweka vipi kisawa sawa?
Bosi ni dada yangu, siwezi kudate na dada yangu. Yule hata tukilala kitanda kimoja siwezi kumzagamua. Ni dada yangu na shemeji yangu namfahamu, ni mtu ambaye tunawasiliana kila siku, na hivi ninavyokuambia Poshy sasa hivi yuko nje ya nchi, anakula bata lake na shemeji yangu, so siwezi kufanya naye chochote. Ni mwanangu, sema tunaiva sana. Yeah.
Nitajie list ya ngoma tatu za wasanii watatu tofauti ambazo kwenye ofisi yako hazijakauka kwa mwaka 2021.
Ya kwanza kabisa, umesema
List ya ngoma tatu ambazo hazijakauka kwenye ofisi yako kwa mwaka 2021.
Mario, asante. Ya pili Ibra, nimekubali.
Ipi?
Ya tatu Kanyaga.
Ongeza mbili ziwe tano. Ongeza mbili ziwe tano.
Mbili ziwe tano. I love you na ya nani huyu nani? Rayvanny. Yeah. I love you. Nyingine nani? Linux Sunday Mjeda, Nina Halima.
Okay.
Yeah.
Sikiliza sana. Sawa, 2022 una mipango gani kwenye biashara yako? Una mipango gani kwa wale ambao wanakufuatilia na kukushabikia pia kwenye kile ambacho unakifanya?
Mipango ni mikubwa, mipango ni mikubwa sana, na leo nipo da, Jumatatu nasafiri naenda Kenya, nikitoka Kenya naenda home kwanza kidogo, then tarudi da. Kwa naenda Kenya kibiashara, ni mipango mikubwa sana. So wategemee vitu vizuri, wategemee kuona brand ya kucha inakuwa, wategemee kuona tuzo za kucha zinakuwa. So naenda kupresent biashara yangu nje, so na mipango mikubwa, naenda kuinua vijana wenzangu, naenda kufungua biashara zingine, so ni kitu kikubwa. Wategemee vitu vizuri kwa sababu nipo na napambania game yangu.
Sawa, tutegemee zawadi yoyote kwenye kufungua mwaka kupitia Kiben 10 Nails. Warembo unawaambia nini?
Zawadi zipo. Cha kwanza mimi ni artist, mwimbaji mzuri sana, so wategemee kazi zangu very soon. Nitawa bless kwa sababu mimi na kipaji, lakini napenda sana kupresent kazi ya kucha kwa sababu ni biashara ambayo naipenda sana kuliko muziki. Kwa zawadi zipo nyingi na pia ofa zipo nyingi. Wanangu kabisa ambao wananisupport mimi wanajua mimi ni nani. Yeah.
Sawa, umependeza sana. Labda aliyehusika ni shemeji yetu au leo umeamua kutoka hivi kwa nini?
Swala la shemeji, kwanza mimi kuwa hapa alitaka tuje naye, lakini mimi nimetoka kanisani nikasema why not, nikapita tu mimi yani nimetoka kanisani nikapita nyumbani chap chap kuja kuwaishuhudia kijana mwenzangu. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe rafiki yangu, mimi mwenyewe, hamna shemeji, yani mimi ndo nimejidesign mwenyewe.
Sana kwa time yako. Tunaenda wapi baada ya hapa?
Baada ya hapa bana, mimi nafikiri Ni kulala kwa sababu kesho na mambo mengi sana ya kufanya. Nimeshasherehekea vya kutosha na tu, bado tunapata so na hivyo tu mwanangu tuangalie.
Pati bwana.
Akupati bado wanangu Kigoma ananisubiri kwa hamu, nikitoka Kenya nadondoka Cape Town.
Kwa unafanya la nyumbani lile.
La nyumbani lazima nitaenda nyumbani Kigoma, Kigoma very soon, Kigoma very soon nakuja. Wanangu wa Cape Town soon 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 nakuja wanangu.
Limeisha hilo ndugu yangu.
Asante sana.
Poa poa.
SamMisago tena.